Hao wasanii msisikilize nyimbo zao, mwa unfollow, mtu follow sisi ambao tunapigania taifa. Wao wanaangalia njaa zao na tumbo zao, hawakei chochote kuhusu wananchi. Mwa unfollow na nyimbo zao wasikilize wao na CCM yo Samia na bwanake Kikwete na bwanake sasa hivi Baba Levo ndiye anamtomba Samia. Nimesikia Kigoma amepewa chumba. Hey. Baba Levo na mapua kama Filipo naenda kumtomba huyo mara mbovu ambaye ametuma na viongozi mpaka maukimwi wote amemjaa. Kweli wewe hamna kitu. Wana Kigoma wenzangu mmeniangusha sana. Kigoma tumesahaulika toka kabla, yani miaka 60 na kitu ya uhuru. Leo mnaahidiwa soko. Kigoma mnaahidiwa soko kabisa, sio viwanda, sio mjiendeleze vipi hivi Kigoma ndugu zangu ni nyewa handa babwirani uwo ityofu linde lisamia sibuli chagure wala kwenye nani zake haina maana kwenda kwenye mikutano yake. Kigoma tumesahaulika toka uhuru, mnaahidiwa soko. Hivi Kigoma mna akili kweli? Nyie ni ndugu zangu, nyie ni mama zangu, ni ndugu zangu, na ndogo zangu, ni watoto wangu. Mnaahidiwa soko, mnajazana kama nzi za chooni. Pumbavu, amkeni, acheni ujinga wenu kabisa. Hawana maana hao watu. Kigoma hakuna barabara, hakuna maji, hakuna vyote. Toka uhuru mnaahidiwa vitu vya kijinga, vya kipumbavu. Soko hata mimi naweza nikawajengea. Washenzi wakubwa kabisa. Msiende kwenye mikutano zao mafaa. Samia ulisema uongozi wa nyonge. Umejua umekosea, umeenda Kasulu, uko kwetu, unaambia kwamba mnyonge mimi sijui msininyonge. We malaya mchafu, hatukutaki. Wewe unaongoza matajiri, mabwana zako, kumara mama yako. Sasa hivi tena unarudi kwa wanyonge ambao umesema uongozi wa nyonge. Malaya mbovu wewe, kuma nyoko we Samia. Acha usilifanye hii taifa kama vile takataka ya shangazi yako. Umeshasema uongozi wa nyonge. Umeenda Kasulu, uliambiwa kabisa umekosea, taifa ni la wanyonge hili. Ambapo nakwambia akili ya kuambiwa changanya na yako malaya. Kumanyoko toka Ikulu hatukutaki. Si umesema uongozi wa nyonge? Kasulu handaba bwirani uona mavyi. Simu mchagule wala himugende kubiki vyake. Msiende kwenye mikutano yake huyo malaya mbovu Samia. Anatakiwa kutoka Ikulu haraka iwezekanavyo. Kwanza kamuua Magufuli, malaya mchafu. Uongozi wa nyonge unasemaje eti leo mimi mnyonge, wanyonge wenza? Wewe kumanyoko. Unajua kabisa ulihara. Ukaja kujisafisha safisha kwa kuambia bwana umehara, unaongoza wanyonge Tanzania bado. Matajiri ndio unawaongoza, malaya wenzako wanaokutoba na kukufira wewe Samia na wanaosagana na wewe. Kumanyoko, malaya mbovu. Kwenda.